Ambapo serikali imetangaza nafasi 21,200 za ajira kwenye kada ya elimu na afya, ambapo maombi ya ajira hizo yameanza leo April 13 hadi April 25 mwaka huu. Waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki anasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kibali cha ajira hizo, ambapo kwenye kada ya walimu zimetangazwa nafasi 13,140 na afya nafasi 8,070. Tujiunge na mwenzetu George Mbara kutoka Dodoma kwa taarifa zaidi.
Waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki ndio anatangaza nafasi hizi baada ya kuridhiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo waombaji ni wale waliohitimu katika vyuo vya kati na vyuo vikuu katika ngazi ya astashahada, stashahada na shahada. Miongoni mwa sifa ambazo wanapaswa kuwa nazo waombaji wa nafasi hizi ni awe amehitimu katika vyuo vya kati na vya elimu ya juu katika ngazi ya astashahada, stashahada na shahada, ambapo sifa zingine ni pamoja na kuwa Mtanzania, lakini pia kwa wale watakaoomba katika nafasi ya walimu wawe wamehitimu kuanzia mwaka 2015 mpaka 2022, na kwa wale watakaoomba katika kada ya afya wawe umri wao haujazidi miaka 40.
Idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za ualimu ni 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari. Aidha, kwa idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za afya ni 8,070 ambao watafanya kazi katika hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Sifa za waombaji za kitaaluma zimeainishwa kwa waombaji wa kada za ualimu wa shule za msingi na sekondari pamoja na fani mbalimbali za kada za afya kama ambavyo zimeainishwa katika tangazo la ajira la Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mtapatiwa pia leo hii.
Angalizo linatolewa kwa wale ambao watabahatika kupata ajira hizi, watapangiwa katika vituo vya kazi ambavyo hawataruhusiwa kuhama ndani ya kipindi cha miaka 5.
Waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri na vituo watakavyopangiwa. Wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Na baada ya kupangiwa kituo cha kazi, hakutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi.
Ajira hizi zinaanza rasmi hii leo na mwisho wa maombi itakuwa ni tarehe 25 Aprili mwaka huu. George Mbara, Azam News, Dodoma.